Asante sana. Kanisa letu takatifu la AIC, Bishop wetu na pastors wote, Your Excellency Riggy G, rafiki yangu Mheshimiwa Cherorot na familia yako. Mimi pia nimechelewa kidogo, lakini naomba msamaha kanisa. Nimesikia umehubiri mambo mazuri yenye ningefaa kusikiza, lakini kwa sababu ya mambo mengine yale na pale nimechelewa, mnisamehe. Nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret na kwa niaba ya marafiki wengi hawajafika hapa kusema pole kwa familia ya ndugu yetu mheshimiwa. Pole mama wetu mzazi na watoto wako wote, mke wa ndugu yetu wakili na familia yote na viongozi wote walio hapa. Sisi wote tumekuja kusema pole. Najua kupoteza kijana mdogo kama huyu ni uchungu sana, na najua yale mnapitia, na ndio tumesema sisi wote tukuje tuseme pole, na hiyo ndio imetuleta hapa rafiki yetu Cherorot kusema pole sana kwa familia yako. Pia kwa mke wa wakili, nataka nikwambie pole na mtoto wako na marafiki ya watoto wako. Najua ile uzito mnapitia kwa kupoteza huyu wakili. Tulisikia wakili aligonjeka kwa muda mfupi sana, na mnajua mambo ya kansa ni mambo ngumu, imetatiza dunia mzima. Nataka niseme tumekuja kusema pole sana. Sitaki kusema mingi kwa sababu nimechelewa. Nataka tu niongezee, niambie Your Excellency, hawa watu wa sehemu hii ni wakulima, na yale mambo yako unasukuma ile ya mahindi, kahawa, majani chai na maziwa, harakisha harakisha ndio hii watu ufanganishe, hii watu wakuwa na pesa kwa mfuko. Sisi wote hapa ni watu wa juu chini, na tukipata bei mzuri mambo yanakuwa mzuri. Hii Kericho watu wangekuwa nafaa kununua magari mpya, sisi wakulima wa mahindi tungekuwa sawa. Lakini unajua ile serikali nyingine vile maneno ilikuwa, na unajua Excellency, mimi na wewe kama ile watu wengine wangepita, wewe ungekuwa saa hii miezi yako ya sita kule, sijui ungekuwa Manyani ama ungekuwa area gani, na mimi pia ningekuwa hapo miezi 4 miezi 5. Unajua sasa tushikane, wewe uko hapo kama deputy president, mimi niko hapa kama engineer wa maneno, tuunganishe hii maneno, watu wapate pesa kwa mfuko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.